Mambo ni mazuri kwa sababu tunalima, tunapata fedha zetu, lakini tunaona na wale ambao tunafanya nao kazi wanunuzi wanarudisha kwenye jamii kama hivi, wamesaidia madawati ambao kwa namna moja au nyingine yatakwenda kuwasaidia wanafunzi wetu walioko mashuleni ambao ni watoto wetu au wadogo zetu. Lakini kubwa zaidi, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Nampongeza kwa sababu katika jimbo lake la Ushetu ndiko ambako inalimwa tumbaku. Katika maeneo ya Pamba sijawahi kuona kampuni imerudisha kwenye jamii. Ehe, lakini kwa wenzetu wa makampuni ya ununuzi wa tumbaku hasa hasa JTI ambaye yuko hapa amekuwa akifanya mambo mengi sana kwenye jamii, kama mojawapo hili alilofanya hapa chama cha msingi Mshikamano na maeneo mengine amekuwa akifanya hivyo. Kama tulivyoelezwa na Mheshimiwa mbunge, tumejengewa hospitali, wamekuwa wakichimba visima. Kwa hiyo uzalishaji wa tumbaku unatija katika maeneo yote, kwa sababu kampuni zetu za ununuzi kama tunavyoziona zinarudisha kwenye jamii na sisi ndo tunakuwa wanufaika wakuu. Kwa hiyo kubwa zaidi, naomba pia nimpongeze mnunuzi ambaye ni kampuni ya JTI kwa kuendelea kuona umuhimu wa kusaidia jamii. Kwa kweli kampuni tunakushukuruni sana. Sisi kama wasimamizi wa vyama vya ushirika tunaona tija kubwa mnaoifanya kama kampuni ambao ni wawekezaji wetu, tunaweza tukasema kwa kusaidia kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali. Haya yote ni mahusiano, na haya mahusiano yameanza tangu akiwepo mwenyekiti wa KAKU ambaye kwa sasa ni mbunge wetu. Ndio maana mnamuona sasa anaanza kuumia kwamba mbona nilivyokuwepo ilifika milioni 4. Walifika milioni 4, lakini kwa sasa imefika milioni 1,900,000. Nadhani ameomba mrudi, na mimi niseme tu, na mimi nawaomba mrudi nyumbani hapa. Ushetu ni kwenu na nyinyi ndio kampuni kubwa iliyokuwepo katika eneo la Ushetu na wakulima bado wanawategemea sana. Na mimi naendelea kuwapongeza kampuni ya JTI kwa sababu ndio ambao kampuni imekuwa ikinunua kwa bei kubwa sana. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti wa chama cha Mshikamano na wa Uyogo pale ambao wako katika hii kata ya Uyogo, wanasema wameweza kununua, wameuza tumbaku zao kwa wastani wa dola 2.5. Kwa hiyo ule ni wastani mkubwa, na nafikiri watakuwa ndio wanaoongoza kama sijakosea. Nadhani ndio vyama ambavyo vinaongoza kwa wastani mkubwa wa ununuzi wa tumbaku. Kwa hiyo tuna imani na hii ndio kampuni ambayo haijapata shida katika ulipaji wa fedha kwa wakulima. Wakulima wake wote wamelipwa fedha zao. Na imani wote mliopo hapa mnasherehekea malipo ya fedha zenu za ununuzi wa tumbaku ambazo mmelipwa kupitia kampuni ya JTI. Mimi sitakuwa na mengi sana Mheshimiwa mbunge, ninapongeza jitihada zinazofanywa na wewe kama mbunge wa eneo. Ukiona watu wameitika kama hivi na jambo ni la ushirika, ina maana unaonekana unapendwa na kuna kitu unafanya. Na mmekusikia una mengi umeyasema hapa, nadhani wananchi wamepata mbunge, sio jimbo limepata. Jimbo limepata mtu, sio mtu kapata jimbo.